Wamejitokeza, watu wametoka Dar es Salaam, tiketi ziliisha, watu wamechukua magari wamekuja. Hao ndio wana Simba. Kwa Simba huwa hatushindi tukiamua kufanya jambo, na hii ndio imedhihirisha kwamba Simba ni watu tunaoamini kwenye nguvu moja. Umeona hata mechi yetu ya vichekesho ile tumecheza na Matawi, wamefurahi. Sisi ndio Simba, yaani mara zote tunataka tufanye kitu kilicho bora zaidi. Lakini tunashukuru sana media, kwa sababu nyinyi bila kujua, nyinyi ndio huwa mnafanya vitu vitokee. Ushindani wetu mmekuwa mkiupa coverage, na sisi tunaamini kwenye ushindani unaoleta tija, sababu tunaamini kabisa kwa sisi kubuni vitu kama hivi vinafanya wengine pia watamani kuwa kama sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba na hii pia inaendelea kupromote nchi yetu. Kuna watu kwa hawajawahi kufika Mikumi, leo hii wamefika Mikumi, naamini wataendelea kurudi. Na hapa tunazungumzia uchumi wetu, kwa sababu ukija unalipa kuingia, ile hela inaenda kufanya mambo ya kimaendeleo. Ndio leo leta SGR, sasa hivi tunakuja saa 1 na dakika 40 tuko Morogoro. Kwa niseme tu wazi kwamba sisi kama uongozi wa Simba tunashukuru sana mashabiki wapenzi na media kwa ajili ya kutupa coverage nzuri sana. Hii imepitiliza.
Yeah, kabisa.
Tulitegemea watu 250, lakini angalieni watu wako wangapi hapa ndani ya Mikumi.
Wengi sana.
Nadhani leo hii wanyama wanashangaa humu kuna kitu gani kinaendelea humu ndani humu.
Wanyama wawili.
Mkutano wa wanyama wawili, Simba yule na Simba huyu.
Simba mbuga.
Sio, lengo kubwa la kuja hapa ilikuwa ni kuzindua jezi, lakini pia kuzindua wiki ya Simba Day
Sio
Ndio.
kuelekea tarehe 3.
Ndio kikubwa tumefanyia kuzindua siku ya wiki ya Simba, to be precise, tumeifanyia Morogoro mjini.
Ndio.
ndio.
Kwa sababu ile inaenzi wazo letu sisi kama Simba kwamba sisi sio timu ya Dar es Salaam peke yake, na limewezeshwa na SGR kuja kuwapa wana Morogoro heshima ya kuzindua wiki ya Simba. Lakini tukaona isitoshe tuende kwenye mbuga ya Mikumi, kitu ambacho ni kivutio cha mkoa wa Morogoro, na kuja kuzindua jezi zetu. Lakini sisi tunacheza mpira. Tumefika hapa tukapata wazo hivi, kwa nini sisi tuliotoka Dar es Salaam tusicheze game ya kujifurahisha tu kama tulivyokuwa watoto?
Tucheze mpira. Ndio.
Hamna leva bukta, alikuwa na kiatu, alikuwa na kiatu, amecheza. It's fun. You get the point. And that's who we are. Ndio Simba.
Jezi tuzungumzie jezi, sio?
Yes.
Tumeona jezi nzuri hii ulovaa yako ni ya nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Neno moja kwa mtu ambaye hajaiona jezi ya Simba mara kwanza anaiona kwenye TV sasa hivi.
Jezi imekuwa designed kwa kutumia concept. Concept, nasema concept maana yake ni nini? Udesign kitu kwa sababu ya rangi, una design kitu ukiwa una mawazo fulani ya kuyafikia. Kwa concept hii imeenda kujenga umoja wa klabu yetu, ishara zile za nguvu moja component, tunu zetu za klabu kama ya Simba ambao ni wanachama wake na wapenzi wake wote wamekuwa reflected kwenye jezi hizi. Na tuna jezi tatu, nyeupe, blue pamoja na nyekundu.
Sawa, nyuma ya jezi tunaona kuna kibegi, tunaona vuvuzela. Hawa ni mashabiki maarufu wa Simba.
Umeona sasa kwamba vuvuzela ni representation ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni unique, wameshinda hadi tuzo za Afrika, wako nyuma. Kibegi ni concept zetu sisi kama Simba, mara zote tumekuwa tukibuni. Tumekuja hapa na tunaendelea kwenda mbele. Nashukuru sana.
Sawa, shukrani.
Kwanza tushukuru sana vyombo vya habari ikiwemo Azam TV, Azam Media, waandishi wa habari, siwezi kutaja vyombo vyenu kimoja kimoja, lakini kubali shukrani zetu kwa niaba ya klabu ya Simba, matawi yetu ya Simba ya Dar es Salaam, Morogoro, najua kuna wengine wametoka kwenye mikoa mingi. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Naomba nizindue, alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa Ubaya. Kwa Sunderland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, kabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika.
Tulieni jamani.
Tafadhali naomba iwe, naomba iwe hapa kwa mzee Dalali. Kamata jezi ya kwanza. Mzee Dalali, naomba
Jamani msisogee hapo.
ushike Ahmed.
Simu.
Wenye simu, toeni simu mbele hapo. Wewe toa simu mbele hapo.
Toeni simu hizo nyie. Simu hizo. Simu hiyo. Wewe simu hiyo.
Wewe mwenye simu.
Sawa. Huu ni mwekundu.
Wewe Pablo. Wewe usikie hapo nakwambia toa simu.
Inua juu kidogo. Inua juu, inua juu. Juu, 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 juu kidogo.
Irene. Irene.
Jezi ya tatu. Sawa jamani.
Irene.
Warudi nyuma na simu yako.
Irene. Irene, sogeni hivi basi hatupati picha hapo. We Pablo. Sogea basi hapo tunapiga picha na simu, sogea hivi basi.